Atabariki kanisa letu. Baada hapo tutaenda kupata chai na kuanza ibada yetu ya kipaimara. Tumsifu Yesu Kristu. Tuwapigie makofi wageni wetu.
Tazameni, huyu ndiye kuhani wetu mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake. Tazameni, huyu ndiye kuhani wetu mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. E Mungu Mwenyezi, umetupa sisi maji ya kutupa uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa wema kuyabariki maji haya tunayotakatia nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujiongea wenye moyo safi na kufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunaomba kwa unyenyekevu na kwa wema wako ibariki chumvi hii uliyoiumba mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali atakaponyunyiziwa maji haya utakayochanganya na chumvi hii, yafukuze kila ovu na upinzani wa adui Shetani, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Misale.
Tazameni, huyu ndiye kuhani wetu mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake. Tazameni, huyu ndiye kuhani wetu mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake.
Katika maisha yake.
Hakupatikana mwingine aliye sawa naye katika kushika sheria ya Bwana Mungu.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba libariki kanisa hili na mahali hapa, ili wote watakaosali hapa wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika kanisa hili na mahali hapa, na kwa wale wote watakaosali hapa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nimeona maji.
Tazameni, huyu ndiye kuhani wetu mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake.
Nimeona maji wimbo. Twendeni.
Maisha yake katika maisha yake. Tazameni huyu ndiye kuhani wetu mkuu. Katika maisha yake, katika maisha yake. Ni alama wazi ya Kristo mfalme wetu. Kuhani mkuu chunga kondoo wa Mungu. Tazameni huyu ndiye kuhani wetu mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake.
Tukae. Shinyanga hawajasikia. Haleluya! Mungu ni mwema wakati wote. Ni kweli ni mwema. Nimefurahi sana kuja tena mara nyingine hapa. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2020 nakumbuka, na kanisa lilikuwa wala hajaezekwa, ilikuwa ni pagala pagala tu ovyo ovyo. Tunawapongeza sana kwa hatua hii, makofi. Mwenyezi Mungu azidi kubariki juhudi mnazozifanya ili hatimaye kanisa liweze kukamilika vizuri kabisa. Nije nisali tena mara ya pili, mara ya tatu. Hii itakuwa mara ya pili, hii mara ya tatu, hata ya nne na ya tano. Mungu ni mwema wakati wote. Mwabeja sana.